Hello wapendwa, karibuni tena katika YouTube channel yangu baada ya kupotea kwa muda mrefu. Jamani, that's not good. It's not good at all. Anyway, tulikuwa na likizo ya miezi miwili, ni summer holidays kuanzia tarehe 18 mwezi wa 6 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8. Shule ndio zilianza tena. Na pale ndipo wanafunzi wote wanaanza mwaka mpya wa masomo. Unaona, na ndio maana application nyingi za international students zinafungwaga tarehe 1 mwezi wa 12 ili uhamiaji waweze kuifanyia kazi kuanzia Januari mpaka mwezi wa 5 hapo wa 6, mtu anajua amepata au hajapata. Anyway, so ndio hivyo, tulikuwa likizo. Kipindi cha likizo ni ngumu sana kuconcentrate, kutengeneza video, unaona. So lakini sasa hivi watu wamerudi, wanafunzi wamerudi mashuleni, wazazi wamerudi makazini. Kwa hiyo at least watoto wakiwa shuleni unaweza ukafanya kitu fulani au hivyo. So ndio hivyo, I'm back, officially back. Na yeah, sitaki kusema mengi, sitaki kuahidi sana alafu nisifanye. Lakini huwa nina content nyingi kichwani ambazo nasema nitaandika video, nitarekodi video, nitarekodi, lakini ndio hivyo. Anyway, so umeona nimenyoa punk kidogo kwa sababu mafuta ya curls yalipotea hapa Norway na ikawa ni ngumu sana kuyapata. Ni mpaka mtu uende UK, na kutokana na swala la corona, kwa hiyo yalipotea sana, ikawa ngumu kupata, kila mahali hamna mtu yuko nayo. So nywele zikawa tu zinaharibika haribika, so nikanyoa kidogo, nikasema ngoja niangalie nitafanya nini. Kwa hiyo ndio my new look. Lakini maybe on the next video I won't be like this because I want to cut it more shorter. Iwe ziwe fupi kabisa, simple and clear, natural beauty. Anyway, so let's go straight to the matter. Twendeni moja kwa moja kwa kile kilichonifanya niandae hii video leo. Niko na habari njema ambayo natumaini kabisa itakuinua, itakusaidia, itakupa mwangaza wa wewe kuanza kufikiri kwamba what does your future holds. Na not only that, lakini pia kujua kwamba yeah, things are happening, yani vitu vinatokea. Mtu unaweza usiamini, lakini niko na habari njema leo ya mtu mmoja, ni mwanamke, ni msichana sio mdogo kihivyo, ni Mkenya, alikuwa anafanya kazi Doha. Doha ni mji mkuu wa Qatar. Kwa hiyo alivyoona video zangu hapa YouTube akaamua kunitafuta. Kipindi hicho namba yangu ilikuwa hewani. So akanipata, akaniambia nimeona video zako na ningependa kuja Norway. Nikamwambia karibu sana. Ulikuwa unataka kuja Norway kwa njia gani? Akaniambia nimeona umeelezea njia nyingi kama au pair, kazi, masomo na nini. Mimi ningependa kuja kama mwanafunzi. Nikamwambia si umesoma sheria za kuja kama mwanafunzi? Akasema ndio nimesoma. Nikaambia kikubwa pale ni ile pesa ya garantia ambayo kwa hela ya Kitanzania kwa sasa ni milioni 32. Akaniambia hiyo sina shida nayo kabisa, yani hiyo ipo. Nikamwambia basi uanze tu process. Nikampatia namba ya vyuo. Yeye amekuja kama student, Bible school student, ambayo ukija kama mwanafunzi wa Bible school hauhitaji qualifications zozote, huhitaji kwamba wewe ni Mkristo. Hata Muislamu anaweza akatumia hiyo njia akaja na akaingia darasani, lakini ana njia, anajua anakuwa na mawazo tofauti kwamba atafanya nini in the future. Kwa hiyo pale hawatakuuliza kwamba ulisoma wapi, sijui ulifanya nini, hamna. Yaani pale utapata tu admission, watakupa masharti yao, utachagua kama utapenda kuishi campus utalipa, na kama utapenda una ile pesa ya guarantee, basi wanakutumia admission. So huyu msichana yeye kule Qatar alikuwa anafanya kazi, nafikiri ni za ndani. Tumeongea lakini hatukuongea ile sana. So nilimuuliza kama unataka kuendelea kuongea na mimi na uko unataka kuja kama mwanafunzi, ukawa ukijua tutakuwa tunaongea propaganda tu kama hauko tayari kiuchumi au mtu ambaye yuko hapa akakusaidia kugarantii na ile pesa. Akanambia hapana, mimi niko na hiyo pesa kabisa, hiyo pesa niko nayo Dorothy. Nikamwambia vizuri. So nikamtumia namba ya vyuo. I mean, alikuwa ameshachagua chuo peke yake nafikiri. Yeah, alikuwa ameshaona chuo akawa amechagua. Basi Nikamwambia sasa wewe fanya application, akafanya na akapata admission. Alipopata admission, basi chuo kikampa masharti au mahitaji yanayohitajika ili aweze kufanya visa process. Kwa hiyo alikubaliana na yote aliyoambiwa na shule na chuo na akayafuata. Sema hapa kitu nimegundua kimoja kwamba yeye ni Mkenya, ana passport ya Kenya, lakini alikuwa na resident permit ama working permit ama resident permit, yes, ya kule Qatar. Kwa hiyo alichukua tu contact, aliwatafuta ubalozi wa Kenya, Kenyan Embassy in Qatar, akawasiliana nao basi, na aliweza kufanya application yake na ikaenda vizuri kweli. Akawa ananishirikisha, dada, nimefanya moja mbili tatu, kwa hiyo niko nasubiri majibu. Kuna kipindi hapo alifanya application mwezi wa pili mwaka huu na akawa ameshatuma zile pesa kwenye akaunti ya shule. Yeah, so ikachukua mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, ilichukua miezi 5 kupata majibu. Kwa hiyo Julai alinitafuta akaniambia amepata majibu kwamba amepata visa lakini pasipoti yake bado hajatumiwa. Nikamwambia basi usiwe na haraka, na kipindi chote alikuwa ananiambia mbona wanachukua muda sijui nini nini. Nikamwambia ndio hivyo, unaweza kukuta kuna applications nyingi sana, kwa hiyo huwezi jua itachukua muda gani. Basi mwezi wa saba kweli akanitafuta akaniambia wamemtumia email kwamba the visa has been issued na atapelekewa pasipoti yake nyumbani nafikiri, yes, yeah. So by the way, akawa mvumilivu akasubiri mpaka alipopata pasipoti yake. Ile passport unavyopewa na visa ndani, ile visa inakuwa sio student visa, inakuwa ni tourist visa ya kawaida ambayo itakupa wewe opportunity, I mean, possibilities, uwezekano wa kuweza kuingia nchini, unaona, na inakuwa iko limited. Kwa hiyo kama una nauli na umepata visa labda ya wiki 3, yani tourist visa ndani ya wiki 3 umeshaondoka nchini, una nauli, basi ita expire mpaka tena uapply upya nyingine wakupatie nyingine. So nafikiri ya kwake itakuwa labda ilikuwa ya miezi 3 au miwili, sijamuuliza maana tulikuwa holiday, so sikuweza kuongea naye. So anyway, akafanikiwa alipopata pasipoti yake, akatafuta tiketi yake, akanunua tiketi, akapanda ndege na ameingia Norway mwezi uliopita. Yaani mwezi umeisha. Sasa nimeongea naye a week ago, wiki iliyopita tukaongea sana, nikamcongratulate, nikampongeza, hongera kwa kuwa mvumilivu kufanya process yote na nini na nini hivyo. Kwa hiyo sasa msichana huyu yupo ameingia Norway mwezi uliopita na alipatiwa appointment polisi ili aweze sasa akafanyiwa ile visa ya mwaka mzima ya student. Tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 9 ambayo ilikuwa ni Thursday I think. Leo ni Sunday tu, leo ni Jumapili tarehe 4, tarehe 3 Jumamosi, tarehe 2 ilikuwa ni Friday. Kwa hiyo Friday alipatiwa appointment polisi ili akaweze kuprocessiwa, aweze kupata personal number. Hiyo personal number huko kwetu sijui tunaita sijui ndio namba ya NIDA au ya nini, yani unakuwa sasa una uhuru wa kuishi hapa freely. Hiyo personal number yako ndio kila kitu chako, utaweza kununua, kuuza, utaweza yani kufanya process zote, kufungua benki, account ya benki, yani chochote, malipo yote yanafanyika kupitia hiyo namba. Kwa hiyo inaitwa personal number ambayo itakuwa kwenye hiyo student card. Unaona, mimi mwenyewe nilishai kupata student card na nilienda hiyo hiyo Bible school mwaka mmoja baada ya kufanya kazi za ndani. Nilienda Bible school mwaka mmoja, kwa hiyo nilipata student card, resident card kama mwanafunzi. Kwa hiyo ile ndo nikawa na renew kila mwaka kupitia kitu nitakachokuwa nakifanya next wakati ikiisha, si ndio? So yuko hapa, ameenda polisi tarehe 2 ambayo ni Friday. Na sasa ukishaenda polisi vile wanakuprocesia kila kitu, kwa sababu pale wanaenda kukuchukua, nafikiri labda wanachukua fingerprint, wanakupiga picha ili waweze kuweka picha kwenye kitambulisho chako cha wanafunzi na waweze kuissue personal number yako. So yuko anasubiri, akishaipata ile sasa atawasiliana na chuo ili chuo waweze kumrudishia zile, afungue kwanza account. Akishafungua account na hii personal number sasa chuo wataweza kuweka zile pesa zake milioni 32 kwa hela ya Kitanzania. Naongelea Tanzania maana ndio najua exchange rate ikoje saa hii. So Akishafungua account number sasa atachukua kitambulisho chake na ile account number aliyofungua atawapatia chuo, na chuo wataweza kuzirudisha zile pesa zake zote kwenye akaunti yake. Kwa hiyo ndio process yake ilipofikia hapo. Yupo Norway mwezi mmoja, ameanza masomo. By the way, hii wiki walichelewa kidogo kuanza, sijui kwa sababu ya nini, lakini ndio wameanza sasa masomo na ni Bible school. Kwenye Bible school hakuna mtihani useme sijui nikifeli watanirudisha watanipeleka wapi. Ile Bible school kwa wanafunzi wa hapa Norway au ambaye yuko hapa hata kama sio Mnorway, ukienda Bible school it's a break, yani you want a free year without mtihani, without kusoma soma hivyo. Yani hiyo ni free year, yani kama unaenda tu ku relax pale huku unafikiria sasa mwaka unaofuata wa masomo nitafanya kitu gani. Na wengi wanaoenda kwenye huu mwaka wa Bible school ni wanafunzi ambao wamemaliza high school na hajajua anataka kusoma nini university. Unaona? Kwa hiyo ndo anaona bado sijaamua, sijui nitakuwa labda doctor au psychologist ama nani au mfanya usafi au mkulima, hajui. Kwa hiyo anaenda anatumia ule mwaka akishirikiana na wazazi, familia, ndugu, marafiki kufigure out atafanya nini baadaye, na ndio unaitwa free year. Na katika hichi kipengele, sorry, sijui kwa nini pua yangu inawasha, ni allergy au nini? Mimi sina allergy anyway. So kama unaona hivyo hii Bible school unavyoenda vile ule mwaka sasa kuna, yani kinachofanania na kingine, kama wewe labda ni Muislamu utaki kujifunza mambo ya Biblia, basi kuna kitu kingine kinaitwa Folkehøyskole, People's High School. Yani ni baada ni free year. Kuna rafiki yangu mimi alikuja kutoka Tanzania Moshi kupitia Folkehøyskole. Kwa hiyo hiyo sasa haina kusema utajifunza Biblia wala nini. Pale unavyokuja kwenye Folkehøyskole utachagua, kuna masomo mengi, so masomo in a way. Kuna activities nyingi, kama unataka kufanya sport, unataka kufanya music, unataka kufanya kitu chochote, inategemea sasa hiyo shule utakayopata, hicho chuo utakachopata kiko na lines gani, yani linear, huko anaita linear. Mi kwa mfano nilienda music linear, nilikuwa tunaimba imba hivyo nini kwaya, hivyo. So ndio hivyo. Kwa hiyo kuna kama uendi Bible school unaweza ukaenda Folkehøyskole. Kwa hiyo huyu Mkenya yeye amepata Bible school kwa sababu ndio kitu alikuwa anataka, na rafiki yangu mwingine Mtanzania yeye alikuja kupitia Folkehøyskole. Yeye ni Mkristo, lakini hiyo ndio opportunity alipata kwa kipindi kile akaja nayo. Kwa hiyo hiyo ndio habari njema ya leo. Huyu Mkenya nimemuomba kama ataweza kuja tu, anaishi mbali kweli, yani kama Arusha na Dar. So by flight ni 1 hour 45 minutes to 1 hour, lakini kwa kuendesha ni almost ni kama Arusha na Dar, unajua masaa 8 mpaka 9 10 hapo, inategemea na barabara na stopovers na nini, na kama ni private car ama ni nini, lakini train pia zinaenda kule. Nimemuomba tufanye interview aelezee experience yake katika hii process. Akaniambia nisamee, mimi sio mtu wa media, mimi sio mtu wa mitandao. So nikasema anyway, labda nitampigia simu, mtasikia tu sauti kama akikubali, kwa sababu siwezi kumforce kumsaidia mtu alafu sasa uje umforce tena saa hii eti akufanyie akukubalie interview ili kusaidia wengine. Kama sio kwamba hataki, anataka sana, lakini anasema utanisamee, mimi hata sina hizo social medias. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo yuko hapa, ameshaingia, ameanza masomo. Sasa hivi anachosubiri ni visa yake hiyo resident card ya mwanafunzi itoke. Ikishatoka akimbie benki afungue account. Yaani account kwanza hapo unafungua online. Yaani account unafungua online as long as uko na ile personal number, utakiwa hata kuingia benki. Unafungua online kwenye benki fulani, wanakutumia kila kitu nyumbani kwenye post box. Akishapata sasa account number, atachukua na kile kitambulisho chake cha wanafunzi, atawapatia shule, shule watamrudishia zile pesa. Ile pesa shule hawakuli hapo hata 500. Yaani hawachukui pesa yoyote unless otherwise. Kila shule ina masharti yake, labda wakwambie kukuchungia pesa zako tutakukata 500 ya hapa. 500 ni kama laki. Sasa laki kwenye milioni 32. Na huyu msichana nimeshaongea naye kabisa, nikamwambia hiyo pesa uhakikishe unaihifadhi vizuri. Tafuta kazi ndogo ndogo ufanye, kama unajua kusuka, kama hapo hapo chuoni, kwa sababu anaishi campus, aangalie ataweza kufanya nini pale campus kwa ajili ya wanafunzi wengine au Hata kazi ya kufagia pale pale chuo, unaona, ili ile pesa yake ile milioni 132 aiweke in case, just in case atakuja kuapply tena kama mwanafunzi, kwa sababu from there hajui anakuja atafanya nini. Ila nimemshauri sana, tumeongea, nikamwelezea huu muda ulioupata ni mfupi mno, yani ni mfupi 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 kuliko unavyofikiri, unaona. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi yeye anatakiwa afungue masikio, macho, pua, mdomo kwamba what next, kwa sababu sasa kama visa yake amepewa labda kuanzia mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022, ina maana ita expire tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na sheria inasema hivi, kabla ile visa haija expire miezi mitatu, 90 days kabla ile visa haija expire, anatakiwa awe amesha apply visa nyingine, kama ni ya wanafunzi, kama alipata mchuchu, kama ni ya kazi, kama ni ya kitu chochote. Ina maana kama ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023, ina maana wa 7, wa 6, wa 5, tarehe 15 mwezi wa 5 awe ameshatuma maombi ya visa mpya. Na kama itakuwa ni ya mwanafunzi, basi hii pesa itaendelea kuhitajika kwa sababu atafanya process ile ile aliyofanya akiwa Qatar. Tofauti ya hii process ni kwamba tu tayari yuko hapa na ameshakaa mwaka mmoja, na kuna sheria pia inasema kama umeishi Norway zaidi ya miezi 9 unaweza kuendelea kuishi kama ukipata kitu cha msingi cha kuweza kukuweka hapa. Hivi vitu vya msingi ni kazi, wanafunzi, ndoa, uchumba au nini kingine, ya kujiajiri pia kunaweza kukufanya ukaendelea kuapply visa. Kwa hiyo hayo ndio hayo kwa leo, na tena nimeongea hapo kwenye kuajiri, nataka nitoe video mpya jinsi ya kufungua kampuni Norway hata ukiwa nje ya nchi. Umeona? So nacha nisiende huko sana. Kwa hiyo hii ndio habari njema. Mkenya ashaingia hapa, and by the way kuna Mtanzania mwingine na yeye aliona kazi online, sijui atakuwa aligoogle wapi akaiona hiyo kazi na aliapply mwezi wa pili mwishoni. Aliapply sawa na huyu Mkenya. Kwa hiyo visa za student zinatoka kwa sababu ziko limited kwamba mwezi wa 8 lazima masomo yawe yameanza, lakini visa ya kazi inachukua muda ndugu zangu. Yaani visa ya kazi inachukua muda. Kwa hiyo huyu Mtanzania anayesubiri visa ya kazi, yeye bado anasubiri. Aliapply mwishoni mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo watatu wote, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, tumeingia wa 9. Ameshasubiri miezi 7. Na katika application yake nafikiri alilipa tu ile fee, yeye haitakiwi ile pesa kubwa ile milioni 32. Alilipa kama milioni na laki sita, alafu labda zile safari za kutoka mkoani alipo akaenda Dar, labda ulale hoteli, ulipe zile fee za pale embassy, unaona. So ye hajui kama atapata ama hatapata, lakini Mkenya amepata, ameshakuja, ni Bible student. Mji unaitwa Stavanger, chuo kinaitwa Acta na kinapokea wanafunzi wengi sana wa Afrika. Sema kinachowashinda wengi ni ile guarantee money, labda wewe una mtu wa kuguarantee, lakini pesa unarudishiwa yote. So mimi kitu nitafanya, nitamwomba Mkenya tuongee kwenye simu, ni rekodi tu maongezi yake, atajua kabisa nina rekodi kwa ajili ya kusaidia wengine kama atakubali, na ninaheshimu maamuzi yake, unaona. So kama atakubali itakuwa jambo la heri, mtamsikia mwenyewe process alizopitia. Na kwa wale wa Tanzania inabidi muangalie kwamba je, kama uko nchi nyingine na we ni Mtanzania na una resident card ya ile nchi, je, wewe utaweza kuapply kwa embassy ya Tanzania iliyoko kwenye ile nchi bila kurudi Tanzania? Kwa sababu kila nchi ina sheria yake, unaona. So kwa hiyo sijui kama kuna kitu nimesahau kwa ajili ya leo. Ila ndio hivyo, Mkenya yuko hapa, Mtanzania yuko anasubiri, na kuna Mtanzania mwingine amepata au pair. Sasa wale watu ndio wako wanataka kushughulika, maana walikuwa wanahitaji au pair haraka sana. Ule mtandao wa Energy Au Pair, huyo mtu alijiweka huko, kwa hiyo amepata familia kule. Mungu akipenda, na yeye ni Mtanzania kutoka Arusha, ya ni Arusha, yes. Moshi sijui. Aliniambia nimepata familia, wanataka waanze process kama niweze kumsaidia. Nikamwambia hamna shida, nipe namba ya hiyo familia. Nimeshaongea na familia, wako tayari tusaidiane kumsaidia huyo mtu afanye nini, aje. Kwa hiyo hayo ndio hayo kwa leo. Asanteni sana 800 subscribers, and I'm looking forward to reach the milestone with you guys. Love you so much. Bye bye. Take good care of yourself. Happy Sunday.